Ukiweka mkeka kati ya PSG na Real Sociedad unampa nani?
Mimi hapo kwa upande wangu nitampa PSG.
Kwa sababu ya Mbappe au kwa sababu gani?
Nilijua tu utasema hivyo kwa sababu ya Mbappe au kwa sababu nilisema naiamini tu PSG.
Kwa tunao.
Ubingwa msimu huu wako ni kuomba Mungu. Si unajua tena Man City vijana wake wako tayari bado wamepona nini, kina Haaland karudi, De Bruyne amerudi. Kwa tuombe Mungu. Tunajua ubora wa Man City kwa kweli. Kwa kikubwa ni kumwomba Mungu.
Lakini Ngosha, wewe ni shabiki wa mpira?
Shabiki wa mpira sana.
Shabiki wa timu gani?
Real Madrid.
Kwa maana ya Europe.
Ya, Bongo.
Na kibongobongo? Bana, sawa, tupo kitaa sasa hivi Betway kupitia Global TV. Tunapiga story na washikaji, story kuhusiana na mipira, football na kadhalika. So unajua jana UEFA imechezwa ambapo Madrid ameshinda akiwa ugenini dhidi ya RB Leipzig. Man City pia ameshinda dhidi ya Copenhagen mabao 3-1. Kwa hiyo kama una beti na Betway, yani kwa mfano ushindi wa Man City ulikuwa una kila namna, yani una kila sababu ya kushinda, kwa sababu ushindi wa 3-1 maana yake kama umempa Man City ashinde anashinda, kama umeweka GG imetoa, kama umeweka over suma zaidi ya magoli mawili pia imetoa. Ni kwa sababu Betway wana masoko mengi, yani options nyingi ambazo wewe zinaweza kukufanya ukaendelea kuibuka na ushindi, kama yule jamaa ambaye ameibuka na ushindi wa jackpot ya milioni 250. Imagine. Ni pesa nyingi sana. Sasa msimu wa Valentine Day kama leo ukiwa una pesa nyingi alafu na mpenzi ipo kwenye njia amesimama vizuri, kwa hiyo tunaweza tukaipa jina ya kwamba Mampendano Betway Valentine Day. Si umeelewa? Yani combination ya pesa na penzi, yani zaidi ya ushindi, si ndio? Sasa sisi tunapiga story kuhusiana na masuala ya football, tunapiga story kibongobongo, mpira vipi, na wadau pia ambao labda huwa wanabashiri na application gani, wengi wanatumia Betway. Acha nipige story na washikaji, niko zangu Sinza Mori sasa hivi, sawa eh? Bana, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Si ndio eh? Naongea na nani?
Naongea na Ngosha kutoka hapa Sinza Mori.
Ngosha, wewe ni shabiki wa mpira?
Shabiki wa mpira sana.
Shabiki wa timu gani?
Real Madrid.
Kwa maana ya Europe.
Ya, Bongo Bongo Simba Sport Club, nguvu moja.
Na kibongobongo? Simba nasikia mna mpango wa kuwa mabingwa msimu huu, kweli? Mnatoboa?
Tunatoboa uhakika kabisa yani.
Namuona sana kwenye mikeka Simba akiwa amewekwa odds nzuri, na odds hizo yani hazimzuii kushinda, yani hata iweje. Ushindi wa Simba unatokana na nini? Maana pigwa mechi lazima kidogo watu wanakuwa na uhakika kwa upande wa Simba.
Simba timu bora, kwa kila atakayekuja pale lazima afe. Yaani Simba ni Simba, lazima amle mtu yani, hiyo uhakika kabisa.
Ila mechi ya mwisho mtani alifanya namna,
Mechi ya mwisho bwana kidogo tulifeli, lakini mtani mwenyewe kuna mambo mambo aliyotuzidi, lakini sio mpira. Kwa mpira bado
si ndio eh? Anayeongoza kwa magoli NBC ni nani?
Anaongoza kwa magoli.
Wewe ni shabiki wa Simba, nione utamtaja?
Anaongoza kwa magoli namtambua.
Toka klabu gani?
Ya Yanga.
Nyinyi Simba mmeshindwa kutoa mtu kuongoza kwa magoli. Hamfungi.
Sisi bwana tuko naye shujaa mmoja hivi Baleke, lakini ndo tumemtoa kwa bahati mbaya, tumemwacha, kwa tumechukua vijana wengine.
Ndio.
Kwa najua tutapambana mpaka mwisho wa ligi, lazima tuongoze sisi.
Basi sawa, mimi nakupa zawadi kutokea Betway. Nakupa zawadi hapa, kuna vikombe, kuna vitu mbalimbali ambavyo Betway wamekuwa wakitoa kwa wadau, umeelewa vizuri? Si tu hivyo, kuna ofa nyingi sana ambazo wamekuwa wakizitoa. Humu tunaweza tukaweka maji na kitu chochote ambacho natamani kuweka aina ya kimiminika, si ndio? Haya, naenda kupiga story na wadau. Mambo vipi?
Yeah, fresh kama kawaida.
Kama kawa. Europe ni shabiki wa timu gani?
Mi Liverpool mzee wangu.
Mechi ijayo
Liverpool majogoo wa jiji kabisa rafiki yangu.
na mnaongoza ligi. Ubingwa tunao?
Ubingwa msimu huu wako ni kuomba Mungu. Si unajua tena Man City vijana wake wako tayari bado wamepona nini, kina Haaland karudi, De Bruyne amerudi. Kwa tuombe Mungu. Tunajua ubora wa Man City kwa kweli. Kwa kikubwa ni kumwomba Mungu.
Lakini nanyi mna Diaz, mna Mo Salah, watu ambao gari limewaka.
Yes, kama unavyoona tulikuwa tunaongoza, tunajua tunapoteza game hapa juzi, tumepoteza game na Arsenal, umeona? Kwa hiyo ni changamoto ni nyingi, kwa hiyo tuombe tu Mungu kiukweli. Football
Bado mnaongoza lakini.
sawa tunaongoza, lakini Man City tunaongoza sababu Man City bado ana mchezo mmoja mkononi ujue. Akishinda anazidi pointi moja mbele nadhani zaidi yetu. Kwa hiyo yani Ni changamoto kwa kweli.
Msimu uliopita Arsenal alifukuza ligi mpaka dakika ya mwisho, kila mmoja akakubali kwamba Arsenal bingwa, afu ikawa tofauti. Maanake na kwa Liverpool tutegemee kama hiyo.
Ya, unajua nini? Quality siku zote inaamua. Umeona? Tukubali tu kwamba Man City sasa hivi ana timu bora kuliko club zote pale. Angalau Man City alikuwa ameacha pointi ngapi na Liverpool na Arsenal. Lakini ameweza amekuja, amezidi na anaenda kuongoza ligi juu. Kama tukiwa na michezo sawa ataenda kuongoza ligi. Kwa hiyo ana quality nzuri, yani tukubali tu. Kwa hiyo yani ubingwa ni kuomba Mungu.
Tarehe 17 mna mchezo na Brentford. Mtakuwa Anfield saa 9:30. Nikiangalia Betway, Liverpool na 1 ya 60. Bonge moja la odd, yani ni odd fulani kubwa tu sana kwa watu wa kubeti, anaweza kaona kama hii kubwa sana, hii ni ikwepe hii, lakini odd ambayo inaweza mtu akachukua kabisa na akatengeneza pesa. Hii odd wewe kwa upande wako unaitafsiri vipi? Kwa nini 1 ya 60?
Ya, nikiwa kama shabiki wa Liverpool naweza nikwambia tuna shida, si ndio? Lakini kiukweli mpira huko hivyo. Tunaona mpira wa wenzetu umeendelea sana. Umeona? Kwa hiyo sasa yani hiyo 1 ya 60 kiukweli mimi naweza nikamwambia mtu yote tu hakikisha ichukue, lakini kuna option nyingi za kucheza. Betway ana option kibao, si unajua? GG nini. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mtu acheze hata GG. Lakini kusema kwamba Liverpool atashinda direct, Brentford tunawajua ubora wao. Wana wachezaji wazuri sana, umeona? Wana yule nani yule aliyekuwa Ivory Coast yule Black yule. Kama sikosea anaitwa nani yule Kesi, I don't know. Lakini Brentford wana timu bora sana. Kwa hiyo yani siwezi kusema direct kwamba Liverpool tunashinda nini. Tunajua ligi ya Uingereza ilivyo ngumu. Kwa hiyo option zipo nyingi Betway. Kwa hiyo mtu anaweza kaza nini akajua anatoka vipi.
Na akaibuka na kibunda, si ndio? Leo kuna michezo ya UEFA inaendelea na kuna nafasi ya mtu kuendelea kuibuka na kibunda, kwa sababu bwana Betway wao hawabanii. Yaani wanachokifanya wao wanakupa wewe ambacho unakitaka na wana win boost. Ukiweka michezo kuanzia miwili unapata asilimia za nyongeza, yani umeshanielewa vizuri, lakini ukiweka michezo 40 unapata win boost mpaka ya asilimia 700. Kwa hiyo yani ni zaidi ya ofa. Sema na wadau wa kubeti.
Say to bet tuna Betway kwa sababu hizo ni ofa ambazo huwezi kuzipata kokote, umeona? Na kwa tuna Betway. Kwa hiyo watu watumie tu Betway kubeti, ndio uwanja wenyewe pekee wa kutumia kubeti.
Mechi ya leo PSG na Real Sociedad, UEFA hiyo, Bayern Munich na Lazio. Unapeleka mkeka kwa nani kupitia Betway?
PSG na Real Sociedad mimi nampa PSG. Bayern na Lazio mimi nampa Bayern direct kabisa. Iko open, cheza normal kabisa, normal kama ilivyokuwa jana.
Kwamba washinde kabisa.
Man City yani ilikuwa ni open, Leipzig na yani nani Real Madrid ilikuwa open. Kwa hiyo yani yao ni kama mtu kama Libet series, unajua si wazee wa series. Betway pia kuna series, unaweza ukacheza series lako kuanzia jana mpaka leo. Unampa zako Madrid, unampa zako Man City, unampa zako Bayern na PSG, unatulia unaweka zako mzigo wa kutosha.
Baadaye kuna mchezo wa Bayern Munich na Lazio. Bayern atakuwa ugenini wa UEFA, lakini kuna mchezo mwingine pia baadaye wa UEFA, moja kati ya mchezo ambao pengine utatazamwa na watu wengi sana kwa sababu ni mchezo wenye mvuto sana. Zinakutana timu mbili ambazo hazipishani sana madaraja, licha ya kuwa moja inazungumzwa zaidi, nazungumzia Real Sociedad na PSG. Leo wanaenda kukutana. Ukiangalia odds kupitia Betway, odds tu fulani ambazo ni nzuri kwa upande wote, yani iliyopo kwa PSG ni nzuri, iliyopo kwa Real Sociedad ni nzuri pia. Wewe ukiweka mkeka kati ya PSG na Real Sociedad unampa nani?
Mimi hapo kwa upande wangu nitampa PSG.
Kwa sababu ya Mbappe au kwa sababu gani?
Nilijua tu utasema hivyo kwa sababu ya Mbappe au kwa sababu nasema naiamini tu PSG. Yeah, of course, kwa sababu najua PSG iko vizuri. Yeah. Na si unajua kwenye kubeti kubashiri, si unajua mambo ya kubashiri. Huwezi jua. Unachokiamini ndio unachokifanya.
Ndio. Basi lolote la kumalizia kutoka Betway?
Hapo lolote la kumalizia ni kama vile kuhamasisha watu kama kwenye kubeti, kwa kupita Betway kuna Vieta, kuna mambo ya yale mavolvo sijui, kuna michezo mingi ya kuweza kufanya mtu ukabeti. Kwa hiyo tusiache kubeti, tubeti kupitia Betway, yeah.
Sawa. Mimi na kujuza kuhusiana na jackpot ambazo zinapatikana Betway. Kuna jackpot za aina nne, umeelewa eh? Kuna mserereko ama daily jackpot ambapo unaicheza kwa jelo, na hii jackpot eti unaicheza kwa jelo wakati ni ya bure. Hapo kwa jackpot unarudia. Sawa, mimi na kujuza kuhusiana na jackpot ambazo zinapatikana Betway. Kuna jackpot za aina nne. Kuna mserereko jackpot ama daily jackpot. Hii ni bure kabisa. Yani kila ukiweka beti unapata ofa ya jackpot ya bure. Yani ukibeti tu Utaona umepata ofa ya kubeti jackpot ya bure kabisa, na hapa unaondoka na kibunda cha shilingi 200,000 kwa sababu jackpot yenyewe ni ya bure kabisa, imagine, na ndio maana ikaitwa mserereko. Lakini kuna jackpot za wiki ambazo ziko za aina tatu. Kuna jero jackpot, hii ina mechi 8 na ushindi ni milioni 2, na kuna bonus kuanzia mechi 5 ukishinda. Umeelewa vizuri? Yani ni kwa shilingi 500 tu. Kuna mchongo jackpot ina timu 13, una beti kwa jelo, ushindi ni milioni 250 na bonus ipo kuanzia mechi 9 pia. Na hii ndio kuna jamaa weekend hii ameibuka na hiki kibunda, na ndio maana tukamtunga jina la tumeiteje Mampendano Betway Valentine Day. Umeelewa vizuri? Mampendano Betway Valentine Day, kwa sababu kwanza ana pesa, halafu ukute na penzi limekaa vizuri, na hata kama halijakaa vizuri ushakuwa na pesa, kuna shida gani tena? Umeelewa vizuri? Sasa mchongo jackpot ndio imebutuliwa tayari. Kuna bilionea jackpot, hii ina mechi 17 na unabeti kwa jelo, na kuna bonus ukikosa timu moja mpaka timu 4 unapata nafasi pia ya kuibuka na kibunda. Mshindi wa jackpot hii anaondoka na kitita cha shilingi bilioni 5, na pia kuna nafasi ya kuibuka na kupata bonus ukikosa mechi 5 kushuka chini. Umeelewa vizuri? Yani wewe ukishinda mechi zako 13 upate bonus, na hii unaipata kupitia Betway pekee. Na hiyo ndo sababu kubwa ya kufanya Betway iwe kubwa na maarufu zaidi Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Haina noma, mimi nashukuru sana. Kuna chochote hapa ambacho unaweza ukachukua alama kutokea Betway, unaweza ukachukua chochote ambacho unakitaka. Sawa eh? Asante sana kwa kuifuatilia Betway, na wewe ni wa kipekee sana. Endelea kubashiri na Betway.
Ni msimu mpya na Betway wamefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni baa kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.